Siku ya leo tuko na mada maalum ambapo wakati tumekuwa tukiweka video kwenye mtandao zimeonekana pale, watu wengi walikuwa na maswali sana wakisema ati hili kundi si zuri, hili kundi ni akina nani? Hili kundi ni MRC. MRC yani kuna kundi ambalo wanasema pwani si Kenya na wanasema sasa tutaka pwani iwe yao. Wanasema kwamba pia wanakaya hawa huwa si watu wazuri, wanaua watu, wanaenda kule wakitrain na mambo mengi tu leo. Sasa katika kikao hiki nataka baadhi ya maswali ambayo watu wamekuwa wakitufuatilia wakaweze kupata majibu kamili. Na hapa niko na members wanne, na hapa tuko na mkuu wao na wengine wataweza kujitambulisha wenyewe. Lakini nikianza tu moja kwa moja kwa kiongozi ambaye pia ni mfalme wa wanakaya, utakumbusha tu hawa watazamaji hapa ni nani na je, nyinyi ni MRC?
Mimi kwa majina yangu, wale wasionifahamu, naitwa Ambari Seda mwana wa Tsui. Mimi hapo siku za nyuma sana nilipokuwa bado shuleni, kundi hili la MRC nililisikia, na si hilo tu, nilisikia tu wengi, sijui nyuki, muyeye, shungwaya, tu kama hivyo. Kisha mimi nilikuwa ni mmojawapo kati ya MRC kwa sababu niliona kwamba wanayoyasema ni maneno sahihi, lakini sikuhusika kwa movement yoyote ya kufanya uhalifu, maana walikuwa wanasema kwamba tunafata sheria. Siku hizo nikiwa mdogo tukafatana nao, lakini ni kama nilivyotangulia kusema na sasa ninasema tena kwamba nilikuwa ninaishi kama wanadamu wenzangu wanavyoishi. Shida ni kwamba kuna muda fulani nakutana na kiumbe asiyeonekana, ikawa kwamba tunasema neno hili, lakini mimi kuna kiumbe anayenigeuza akanivuta, badala sasa nijue kwamba ninafanya kazi kama MRC, akaniambia mimi nifanye kazi kama mtumishi baba aliye juu ya wana wengi. Akaniita mfalme, akaniita kuhani, akaniita kinyago. Aliniita tu majina mengi, akasema mimi niwe juu ya watu wengi wawe wanangu. Akanivalisha kilemba, akaniambia omba, omba. Sasa mtu yule ambaye mimi sikuwa ninamuona, lakini sauti yake kuisikia, na mara ananishika, hata niliwahi hata kukaa kwenye kiganja chake mimi kabisa hivi. Nilishtuka sana kwa mambo hayo. Baadhi nikaona kwamba tunatofautiana na MRC. Kwa mfano, ikifika kipindi cha kwamba inatakikana waganga wawagange watu, unakuta mimi nimekatazwa nisigangwe, nisichanjwe. Sasa kuna vitu fulani nikawa siwezi kutembea nao wale ndugu zangu. Kwa nini? Wanakosa pia kuniamini, kwa sababu kama umeshindwa na kukula kitu fulani ambacho kimeandaliwa, wanakudhania kwamba wewe kidogo uko tofauti na hao, lakini hawakujua ule mwito ambao niko nao mimi.
Okay. Katika mazungumzo hayo nitakupatia nafasi tena Bwana Ambari ukaweze kuendeleza stori zako. Na upande wangu wa kushoto hapa, cameraman wangu ukirudi, niko na mwanadada atatuambia jina lake ni anaitwa nani, na yeye pia ni mwanachama wa kundi la Kaya Kingdom. Nataka kukuuliza swali dada, wewe ni MRC member?
Mimi kwa majina naitwa Santa Ngumbao. Mimi ni mwana kifalme Kaya Kingdom.
Hawa MRC unawajua?
Niliwasikia, lakini kitambo hicho nilikuwa mimi bado sijaungana nao.
Okay. Katika upande wangu wa mwisho kabisa, kameraman ukiutisha upande wangu nikupea na mwanadada, na ajenda yetu ya leo ama nini yetu ya leo ni kwamba watu wamekuwa wako na mambo na kwamba kundi hili ni MRC. Je, unawafahamu MRC ukianza na jina?
Naitwa Bahati Zongovu. MRC sijui wala siitambui. Mimi niko Kaya Kingdom ndo naifahamu,
Wana MRC hawajui.
siwajui.
Umekuwa katika Kaya Kingdom miaka mingapi?
Sasa hii mwaka wa 3.
Okay, sawa. Upande wangu kushoto kabisa niko na ndugu pia hapa, atuambie anaitwa nani, atukumbushe tu kwa sababu amekuwa nasi katika mazungumzo siku nyingine, na tuambie, je, wanakaya ni MRC?
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Samuel Mwinga Lwambi. Mimi ni mwanakaya, ni memba wa Kaya Kingdom. Mimi kwa ufupi MRC nimewasikia lakini siwajui, wala Kaya Kingdom kwa ujumla memba wao wote tunavyojijua sisi si wana wa MRC. Tunakataa hapo kabisa kuwa sisi hatuko wala hatuna uhusiano na MRC kabisa.
Bwana Samuel, nikuulize, labda ni kitu gani ambacho kimefanya hawa wanatufuatilia ama watu wengine makundi mengine wamewachukulia nyinyi kama MRC? Ni vitu gani labda huwa ni kwa nini walikuja ikafikia hapo?
Ndiyo, asante kwa hayo maswali. Kwanza wanalinganisha wale wa ambao wanajiita MRC na sisi kwa age, kwa sababu wengi wanalala kuanzia 30 ama 25 mpaka 45, na sisi wengi twalala kwa hiyo age hiyo. Halafu kitu cha pili, wengi sana wale nilikuwa nikisikia, hata nilikuwa nikiona kwa magazeti ama vyombo vya habari, wanashikwa kwenye baadhi ya misitu fulani fulani. Kama kuna wakati walishikwa kwenye kaya ya Mlima Dzombo, ambapo ukilinganisha wale walikuwa wakionekana msituni na sisi kaya yetu kuna msitu. Sasa akili zao moja kwa moja zinakuwa zinaangalia tu kuwa hawa huenda ikawa ni wao, lakini ajenda yetu sisi huwa twaenda kule kaya kuomba Mwenyezi Mungu, maana ndio sehemu zetu takatifu ambazo ziliachwa na mababu zetu. Kwa hivyo kitu ambacho wanaangalia sana na kitu ambacho wanafanya hawezi kutuamini kwa urahisi ni age na zile sehemu zao MRC walivyokuwa wakiendeleza shughuli zao.
Asante. Tukirudi kwa Bwana Ambari hapa, tunafahamishwa kwamba kuna wakati wanachama wa kundi hili waliweza kushikwa, kuwekwa ndani na hata hatimaye kufunguliwa mashtaka. Hebu tupatie taarifa, ni kitu gani kilifanyika na mlipoenda kotini, na ni wangapi walishikwa, na ni kitu gani wale waliokuwa wakiwashtaki waliwawekelea mashtaka gani ama waliwashtaki kwa sababu gani?
Asante sana. Nakumbuka kwamba hakuna siku hata moja ambayo sisi tuliwahi kushikwa lakini ikawa kosa ni MRC ama tumeleta fujo mahali. Siku zote ambazo tulitiwa mbaroni ni kwa sababu tulikuwa tunafanya mila. Hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza sema kwamba niliwashika na hichi na hichi, isipokuwa ngoma, fimbo, mavazi yetu. Lakini kinachowafanya askari waje mbio zaidi ni maneno tu yasiyokuwa ya kweli. Hilo kundi tumeliona ni lile la MRC. Askari ukimtajia hivyo yuaja upesi, kwa sababu yajua MRC waliwahi kuhusika na mambo yasiyokuwa ya amani. Kwa hivyo hata kama mpo mahali mnafanya neno lingine, lakini tu askari waambiwe kwamba wapo mahali fulani watu tusiowaelewa na mavazi yao, hao ni MRC, upesi wanakuja bila hata kuuliza. Lakini sasa baada ya interrogation unakuta wakakosa neno la kutushtaki nalo, kikubwa wakapata kwamba tunafanya mila, wakakimbilia kwamba tulikuwa tumekusanyika pasipo idhini, pasipo kueleza serikali, wakati ibada zimeruhusiwa kufanyika tu. Utakuta kila Jumapili, Jumamosi, Ijumaa watu wanakusanyika kwenye majengo wanaabudu. Sisi siku zote ambazo tulishikwa nyumbani, nyumbani kabisa, tukiwa tunafanya shughuli zetu za mila. Kwa hivyo sababu ambayo ilifanya tushikwe si kwamba tulikuwa na makosa.
Bali ni watu wasioelewa ndio waliozungumza tofauti kwa maaskari. Askari wakaja upesi kuja kututia mbaroni bila kuuliza. Sasa tukifika kule, kesi ya kwanza tulishikwa watu 91, tukaandikiwa kwamba tulikuwa hatukuvaa mask, tulikuwa ni wakati wa corona na tulikuwa tumekusanyika wakati wa corona, hivyo likawa ni kosa, ambapo kwa hapo ilikuwa ni kosa kweli kulingana na sheria za kiserikali, maana corona ilikuwa hairuhusu watu wakusanyike. Lakini ile kwamba walikuja mbio kutuchukua tunaenda kushika MRC, silo waliloenda kuandika kule, kwa sababu walikuta sisi sio. Halafu kesi ya pili alilotukamata nayo, tulikuwa tumekusanyika tunakula mkate wa ngulu. Kwetu katika mila tuna mwezi wetu wa Chitsungu na Ngulu, huwa tunakusanyika kukula mkate wa ngulu pamoja. Wakaja wakamchukua kiongozi mmoja hapo, wakaenda naye, tumeketi tunawazawaza tutamtoaje, wakaja wakatuchukua na sisi pia wakatupeleka. Imefika wakati wa sikukuu yetu ya mwezi wa Matsula, kama ile waliotushika nayo watu 91 tulikuwa tunaipangia tena, kwa sababu kila mwaka lazima tusherehekee. Wakasema bado wameketi wanapanga hayo hayo tu, mbio wakaja. Lakini baada ya kutushika tukifika kule, sisi tukisema kwamba hii si ni mila, neno kule lageuzwa. Walipokuja kutupata pale tu walisema kwamba tumewakuta wamekusanyika, hatukujua mpango wao ni nini. Sasa hukujua mpango wangu ni nini, mbona ukanishika?
Okay, maelezo mazuri na nitakupatia nafasi na ukaweze kuelezea. Nitarudi kwa
Ujue pia kuna jambo umenikata, nilikuwa naendelea.
utaendelea hapo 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 hapo.
Sawa sawa.
Nitarudi kwa mwanadada upande wangu wa kushoto. Kati ya hawa watu 91 ambao Ambare amesema kwamba walishikwa, je, wewe ni mmoja wao?
Mimi sikuweko hiyo siku.
Na habari hizi za kwamba watu walishikwa ambao ni wanachama wa kundi hili uko nazo? Ni kitu gani ambacho kinakufanya sasa wewe hivi unasikia hili kundi si zuri, watu wanashikwa shikwa? Ni kitu gani, msukumo gani ambao umekufanya mpaka umekubali mpaka hivi leo wewe unasema mimi niko hapa?
Mimi niko hapa kwa sababu nataka kurudia mila yetu.
Hauogopi?
Siogopi chochote.
Okay, nitarudi kwa mkono wangu wa mwisho kabisa, ndugu Samuel. Labda ulikuwa mmoja wale walishikwa?
Mimi nilikuwa mmoja wao, nilishikwa hiyo siku. Nilishikwa nikawekwa ndani, hata nikaa jela kule Shimo rumande wiki 3 ndio nikaja nikatolewa. Kwa hivyo ni mmoja wao.
Ulishtakiwa kwa sababu gani kule mashtaka yalivyosoma?
Sababu tulishikwa kwa sababu hatukuwa tumevaa mask na ilikuwa wakati wa corona, ile kusanyiko la watu wengi na hatukuwa tuna mask. Hilo ndio lilikuwa kosa na ndilo tulioandikiwa kule kotini.
Okay, sawa. Mkono wangu wa mwisho kabisa kwa dadangu mwingine hapa. Je, wewe labda ulikuwa mmoja wale walishikwa?
Hapana, mi sikuwa mmoja, lakini kama ndugu zangu walikuwako, pia mi nami niko.
Hebu ulikuwaje ndugu zako walikuwa wameshikwa, ulisikiaje kwamba mbona nyinyi mnakosea mnaingia katika kundi hili ambalo watu wanashikwa shikwa, ama wewe mtazamo wako ulikuwa ni gani?
Mi mtazamo wangu ni kushikana, tufate mila ya kwetu. Maanake ili nikiangalia hivi hakuna ubaya wowote. Maanake twafata mila ya kwetu.
Akili yako iko sawa kweli?
Tena sana vizuri sana na naenda sawa na mila ya kwetu.
Okay, sawa. Acha sasa turudi tuendelee kufuatilia. Kuna kesi ambazo mlishtakiwa, nyingine ni za hamjavaa mask, nyingine ni mambo mambo tu hivi. Je, kesi hizi kufikia sasa mmezifuatilia zimeisha ama nyingine zimetupiliwa mbali kwa sababu ya kusaidi ama zimefikia wapi?
Kesi ile ya kwanza ya watu 91 hiyo ilishatupiliwa mbali kwa sababu ina muda mwingi na haina mlalamishi. Walalamishi hawaji, si walikuwa ni serikali, hawaji kabisa, ikakosa ushahidi, ikatupiliwa mbali, hatukuweza kuizungumza kotini. Alafu sasa hivi zimebakia kesi mbili ambazo pia nazo hawaji, na hata juzi, sijui ni jana, ni juzi tulikuwa huko, hawakuji hawa jamaa. Na wakati wanapokuja kutuchukua wao wanatuchukua wahalifu kabisa, mpaka kuna wakati walitulaza chini kabisa, chini. Watu wanashangaa, wamama wanalia kama wahalifu kabisa, lakini tukifika kule hawaji. Kwa hivyo inakuwa kwamba wanatupotezea muda.
Kesi inaishia tu hivyo hivyo, haina ushahidi wa kutosha, mlalamishi hakuna, tunarudi nyumbani. Lakini neno ni nini? Mila. Kama alivyokuambia huyu binti yangu hapa, kwambia kwamba akili yangu iko sawa, naona ni bora niabudu kikwetu. Kama vile nilivyokuwa naendelea kukwambia kwamba ule mwito ambao niko nao ndani yangu ni mwito kidogo unatofautiana na haya makundi vile yalivyo. Mimi huu mwito wangu si mwito wa vita, ni mwito wa amani na upendo na ibada, kumwabudu Mungu kwa yale yenye yalikuwa yamepungua kwetu yaweze kurudishwa. Hata MRC wako na lengo lao, akina nani wako na lengo lao, lakini nchi kama tutakuwa tu wagonjwa, tu maskini, hatuna elimu, haitakuwa rahisi kwamba tunaweza tukaitawala. Tunafaa kusoma, tunafaa kuwa vizuri kiupande wa mifuko yetu, tunafaa yani vitu vingi, ndipo mambo kama hayo yaweze yakafanyika. Halafu pia nimetangulia nikasema kwamba hapo mwanzo nilikuwa mwanachama wa MRC. Hata kuna video zangu tu nyingi ukitafuta, nilipokuwa Kadu Network mimi nilikuwa msemaji. Lakini nimegeuzwa sasa hivi, nimegeuzwa. Mimi si MRC, mimi nina mwito wa ibada. Halafu nimetofautiana na hawa ndugu zetu kwa sababu mimi kila nitakayempata namwambia kwanza usende kwa mganga, jiachie kana kwamba hujielewi. Akiniangalia nimeshikilia vitabu, Biblia, Quran na gombo la chuo, kitabu chetu. Akiniangalia namrudisha kaya aende akamwabudu Mungu. Kila ninaposimama mimi huwaita watu kwa upendo. Angalia, maneno fulani sana sana ya chuki huenezwa hata na wanasiasa. Utakuta mwanasiasa anakuja mtaani wakati wa siasa, wabara hawafai. Angalia ni nyinyi huku ni Mijikenda, unajisikia unamchukia mbara, sema hawa bara ni watu wabaya sana, wakati si kweli. Wapo wabara wazuri. Hata sasa hivi mimi niko na marafiki wabara. Okay. Halafu kuna watu wa kwetu anakupita hata salamu hataki, na ni wa kwetu kabisa. Wewe utasema mbara ndo mbaya. Mbaya yupo kwa wabara, yupo kwa wakwetu. Mzuri yuko kwa wabara, yupo kwa hivyo haiwi kwamba tutiwe chuki sisi kama wanakaya kwamba tuwaoni wabara si watu wazuri, tutake kupigana nao. No. Ikiwa wametudhulumu, wameingia katika mipaka yetu na wanachukua mashamba, basi Mungu atasimama, ataitoa hukumu yake, maana Mungu si wa haraka lakini hachelewi.
Okay, shukran sana. Nitarudi tena kwa mwanadada hapa mkono wangu wa kushoto. Kule Kaya, ushaenda Kaya? Mlienda Kaya kufanya nini?
Kulima na kufanya zile shughuli za mle ndani.
Je, kuna wakati labda mlikuwa mna ni wakati wa kutoa makafara, kutoa sadaka labda kwa koma?
Kule ni kutoa sadaka, hatutoi kafara yoyote.
Hamchinji mbuzi, hamchinji kuku?
Ile huwa tunachinja, lakini ni kwa sababu ya sadaka za mle ndani.
Na labda nyinyi hamjatoa makafara watu, ama mnasema sasa ni wakati wa mvua tunatoa watu kafara ili ndio tuweze kupata baraka nyingi?
Sisi hatujatoa na wala hatutatoa.
Kweli kabisa.
Kweli.
Nitarudi kwa ndugu yangu Samuel hapo mwisho. Tukiangalia mambo na mila na desturi, utapata kwamba kuna vitengo fulani ambavyo elimu imekuja, na sisi tumesema kwamba tunaangalia mambo ya kikwetu. Lakini utapata kwamba kuna makundi fulani fulani wanasema hii elimu ambayo imekuja hii si nzuri, hii elimu ya wazungu, hii elimu ya Waarabu. Je, hili kundi la kaya hivi ama wewe mwanakaya unasemaje kuhusiana na elimu ambayo watoto wanaenda shule darasa la kwanza mpaka la 8, high school, watu wanaenda university? Hii elimu hii, je, mnaipenda? Mnaambia watu wenu waende ama mnaisemaje?
Asante sana. Mimi kwa upande wa elimu tunahimiza watoto wetu wasome kwa bidii, kwa sababu ukiangalia maisha sahihi, bila elimu wewe hakuna kitu, hutasonga mahali. Kwa hivyo tunakubali elimu ile ambayo serikali wameileta kwetu, na tunahimiza sana, na mila haikatazi mtu yoyote kwenda shule. Tunakubaliwa watu waende shule, lakini kuomba Mungu, tunasisitiza hapo, tuombe Mungu kupitia kwa njia zetu za Kiafrika, njia zetu za kikwetu.
Kabla wale Waarabu hawajaja, wazee wetu walikuwa wakiomba. Kwa hivyo hapo ndo tunasisitiza sana, yani maombi yetu kuongea na Mwenyezi Mungu, tuzingatie sana mambo ya kikwetu. Lakini elimu tumekumbatia mikono miwili na inafanyiwa kazi, na tukubaliana na kila mwanaserikali ambaye yuko na juhudi za watoto wasome.
Okay, shukran sana ndugu Samuel. Tunaelekea mwisho mwisho na labda pia nitapatia nafasi ndugu Ambari hapa. Nataka nimuulize swali la mwisho mwanadada wa mkono wangu wa kulia kabisa. Je,
Bwana Joel, samahani bana.
kabla utasahau.
Samahani,
Okay, amesema atasahau.
kabla uende kwa huyu hapa Mwafrika. Hilo swala la elimu ambalo umeligusia hapo tu, changizo yangu ikiwezekana, angalia mashuleni kuna somo CRE, IRE. Mimi nilikuwa maombi yangu pia somo hili la kaya lipate nafasi ya kuingia kule, kwa sababu zile ni dini zinafundishwa watoto tokea wadogo. Kwa nini hii ya kwetu isifundishwe watoto wakiwa wadogo? Kwa hivyo ningeliomba mimi kama serikali, yani kama serikali itanisikia halafu ilitilie mkazo hili, hakika kabisa ya Mwenyezi Mungu, nchi zote za Afrika tutarudi katika mahali kwetu kwa sawa, kwa sababu tunafundishwa Kikristo, tunafundishwa Kiislamu tukiwa wadogo. Kila mahali palipo na mila, watoto wa hiyo jamii wafundishwe mila ya kwao wakiwa bado wadogo. Hata fika mkubwa ikawa akivaa kama Masai, akivaa kikwao anaona amefanya dhambi. Angalia Masai wakiingia kanisani wanaimba vizuri, tena watu wanasifu kanisani kwetu kumekuja Masai. Lakini mimi hivi nilivyovaa kikwetu nikaingia kanisani, wanageuka wote waseme haya mavazi ni ya shetani. Huyo si makosa yake, ni ujinga ambao aliufundishwa tokea akiwa mdogo kwamba haya ni mavazi ya shetani. Dini ikifika inakosoa dini nyingine, dini ikifika inakosoa dini nyingine. Kwa hivyo mimi kwa maombi yangu, hasa kila mwanakaya anayenisikia, tujue kwamba kuna umuhimu wa kwamba watoto wetu wafundishwe habari za kumtukuza Mungu wetu mtakatifu wakiwa bado wadogo. Alafu na kukanya kila siku na husikii, lakini leo sikia, maana hii basi inapeperuka ulimwengu mzima. Sisi si kundi, usije sema na hili kundi lenu lilianza lini. No, si kundi. Sisi ni Warabai, Waduruma, Wagiriama, Mijikenda, Taita, Pokomo, na tunarudia mila yetu, asili yetu. Kwa hivyo si kundi.
Okay, nitarudi kwako tena, naona uko na maneno mazito. Kwa mwanadada wangu wa mwisho kabisa hapo, unajua sasa sisi kama Wamijikenda tumekuwa na namna yetu ya matibabu, tumekuwa tukichukua mizizi, majani, tunafanya fanya hivi, tunaongeongea alafu tunatumia zile dawa. Lakini pia muda kama vile umebadilika, kumekuja hospitali, madawa ya kisiku hizi. Je, nyinyi kama wanakaya ama dini ya kikaya, kama mwalimu tayari amenikanya hapa, nyinyi mnafuatilia, kuna chanjo mnafuatilia, mama akiwa na ujauzito mnafuatilia mambo ya kliniki, ama nyinyi mnasema sisi wanakaya na tutaki na sisi tuko na mambo yetu? Ukiangalia kamera.
Tunafuatilia kwa vile maisha pale ambapo yamefika, lakini tunaomba kwa Mungu hiyo mambo ya chanjo ya hizo vitu ambazo zafanya kuja na wazungu zipotee kabisa, tufate hii miti yetu ya kutoka hapo wakina babu na wakina nyanya.
Oh, nyinyi mnataka miti yenu.
Tunataka miti yetu tutumie hiyo, hizo za chanjo hatuitaki tena.
Na nikuulize, hii miti na matibabu ya kienyeji unaijua?
Sijajua ni miti kama miwili mitatu, lakini mingine sijaijua.
Okay, kati ya wale kati ya wanakaya nyinyi kuna mtu labda ambaye ni special mnamwamini kwamba kutokea ugonjwa fulani kuna miti fulani
Tuko naye, na ukipewa hiyo dawa washukuru, manake itakuponesha pale ambapo ulikuwa unasikia kwa
kwa gharama ya?
hakuna gharama yoyote, labda gharama waambiwe tu shilingi 50 ama chochote kile, manake bado hatujajua vile sana.
Okay, nikirudi kwa Samuel na tukimaliza maliza, wewe unawaambiaje wale mabwana ambao wanasema nyinyi ni MRC, nyinyi mna ni tishio la usalama, unawaambiaje? Kwa sababu kuna watu wanasema wale jamaa wamepotea, wale hawajielewi, na wale wanataka kuharibu hata wana influence wengine waingie kule. Dakika moja.
Okay, mimi nawaambia hao watu wafikirie mara mbili, kwa sababu tuko mahali sahihi kwa kuomba Mwenyezi Mungu na kuhimiza mambo yetu ya mila. Kwa hivyo wageuke, waangalie asili yetu tulipotoka na sasa hizi zile shida zinatuandama wakati huu. Kwa hivyo wageuke na wasitufikirie kuwa sisi ni watu wabaya. Tuko mahali vizuri na tuko sawa na tunatangaza amani mahali popote tunapoenda. Kwa hivyo warudi kikwetu, tuungane, tufate mila zetu. Mila zetu hazikubaliana na mtu ambaye yuaua, ambaye yuaiba. Hizo zote hizo hatukubaliani nazo. Kwa hivyo tunakataa kuwa hao watu wetu ni warudi waseme kweli tulikuwa twakosea na wafate, na kama wako na zaidi basi waje wachunguze, kwa sababu usiongee neno ambalo hulijui. Waje wachunguze, tuingie nao kaya, waone ubaya wetu uko wapi.
Safi. Turudi hapa. Je, unakaa kwamba utakaa kaya ama pengine unakaa umekufa moyo siku hizi? Ndio unamwambiaje yule ambaye ni msichana, mama mdogo na hata nyanya, unamwambiaje kuhusiana na wanakaya?
Mimi bado nitakuwa kaya, na hata kama kuko na wengine na waje, hatukatai mtu yoyote. Iwe mdogo mkubwa, sisi tunawapokea.
Ni kitu gani kimoja ambayo labda hupendi katika wanakaya?
Mimi kule katika wanakaya hakuna kitu ambacho sipendi. Ambacho sipendi ni mambo mabaya tu, kuwaziana mabaya, kuendeana kwa waganga, hayo ndio hatupendi.
Okay. Nitakupa nafasi ya mwisho mwalimu, naona unataka kuniongelesha hapa. Unawaambiaje wale umma wanatuangalia wanasema ati hawa hawajielewi, ushamba mwingi tu nini, angalia sasa nini wanavaa hata hawajavaa vizuri. Hebu unawaambiaje?
Si tunawakaribisha waje. Twapenda watu wote Mijikenda wageuke, wavae kama sisi kila kitu, si ushanga si nguo, yale mavazi ya wenzetu basi rudi huko huko kwao. Tunataka tuvae kikwetu sisi.
Okay, safi kabisa. Neno la mwisho. Neno kama kuna kitu ulikuwa umesahau, nakupa nafasi dakika moja.
Sawa, nimekusikia ukimuuliza huu binti hapa kuhusiana na madawa ya miti. Ile kiukweli kitu kinachofanya sasa hivi tunadungwa machanjo, tunadungwa masindano mengi na kutiwa maji hovyo hovyo watoto wadogo, ni kwa sababu tumeacha kutii nguvu asili yetu. Na hakuna dawa duniani ambayo haihusiani na miti. Dawa zilizokuu na zenye nguvu ni miti. Kwa hivyo wewe ambaye unasema hii miti mimi sili, kwanza hii ni mihaso, hii ni mihaso eti huli. Hiyo hiyo ndio inayochukuliwa enda tengenezwa dawa vidonge huku na huku, unakuja unapewa, unakula sasa. Na usomi wako unakula hiyo hiyo miti. Kisa na maana ni huioni. Kwa hivyo mimi kwa mashauri yangu, tumieni hii miti. Mungu alitupa tutumie hii miti, kisha tupokee kwa shukurani chochote ambacho Mungu anatupa. Ujifukize, ukule, hii itakuwa inakuletea Mungu. Kila mti uko na sababu zake. Alafu sisi hatutoi kafara mtu. Yaani kwa nini utoe mtu kafara? Yaani kwa nini? Yaani kwa mfano, hilo ni neno ambalo ni baya na huwa hatutaki litajwe. Nikasema atakayetaja neno kama hilo ajitayarishe na kiapo ama jela, tusimame naye kotini. Akishinda sawa, asiposhinda aingie ndani. We neno hilo nalisemaje? Kwani kina Ibrahimu, kina Nuhu hawakuwa wakitoa hizi sadaka za wanyama na miti? Kaini na Abeli, mmoja peleka wanyama, mwingine apeleka miti. Sadaka na dhabihu huwa zinatolewa vitu vilivyo hai. Hizi pesa wizi tu. Kwa hivyo sisi tuna mengi ya kuweza kufundishana zaidi, lakini kwa sasa mimi ningeliomba ombi moja hivi, ikiwezekana. Nimeulizwa kuhusu Omari, kuhusu MRC. Kiongozi ni Omari Hamisi Mwamnuadzi. Tafadhali, ikiwezekana, kama ulikufa, Mwenyezi Mungu ailaze roho yako pema peponi, lakini ikiwa uko hai lakini umejificha, kufanyike mpango, wazee wa Kimijikenda wakutanike, wazungumze na Rais Ruto, utoke pale mafichoni, wazee wazungumze na rais. Palipo na wazee hapakoseki neno. Huyu rais si mbaya kiwango cha kuwa wazee wa Kimijikenda wameinuka kumtetea mwana wao, lakini aseme hata sitawasikiza. Si kweli, wazee watasikizwa. Mzee Omari Hamisi Mwamnuadzi, urudi Uishi na familia yako, uishi na watoto wako ukiwa uko huru. Nani anayefanya kosa asisamehewe? Ikiwa Raila alitaka kupindua nchi na sasa hivi amerudi waishi vizuri, hata yuaenda kuwa sijui rais wa Umoja wa Afrika. Mkosa gani ambalo umefanya kiwango cha kuwa uishi milele ndani ndani hata usione jua? Babangu, mimi ninakupenda, ninakushauri kwamba utoke, yazungumzwe, ufungwe kidogo. Bila shaka utafungwa kidogo, maana ukipatikana mpaka uingie ndani, lakini yazungumzwe, utoke. Na pakiwa pana kundi la aina yoyote ambalo linasema sisi ni kundi tunahitaji kupigania kitu hichi, na waomba mnikujie niwafundishe neno la Mungu lililo na amani, litawapa amani mioyoni mwenu. Tena suluhisho ya shida zetu si kumpiga mtu. Suluhisho la matatizo yetu ni tukusanyane kama ndugu, tumrudie Mungu wetu. Yeye yuko na majibu ya maswali yetu. Wahadha, assalamu alaikum.